Kwenye kile ambacho kimetufanya tuwepo mahali hapa. Amen. Karibishe jirani yako, naomba masikio yako, halafu naomba kila mmoja awe mlinzi kwa mwenzake. Ukikuta mwenzako ameanza kutuombea taratibu namna hii, unamgusa tu kwa upendo, ndugu, muda wa maombi bado. Haleluya. Basi somo letu litakuwa ni kushughulikia nguvu ya makubaliano mapya yaliyowekwa baada ya uasi yanayoweza kukutesa na kukuzuia kusonga mbele. Nguvu ya makubaliano mapya yaliyowekwa ndani yako ama yaliyowekwa baada ya uasi yanayoweza kukutesa na kukuzuia kusonga mbele. Watu wa Mungu, kitu kinatuzuia kusonga mbele ni makubaliano. Makubaliano haya yanatokana na uasi. Baada ya mwanadamu kuasi, tukaingia makubaliano na adui. Yale makubaliano ndiyo yanayotutesa. Yale makubaliano ndiyo yanayotufikisha mahali tulipo. Wengine tunaishi chini ya kiwango cha maisha yetu ni kwa sababu ya yale makubaliano. Wengine tunafanya kazi lakini hatuoni maendeleo ya kile unafanya, ni kwa sababu ya nguvu ya makubaliano. Wengine tumeshindwa kuoa ama kuolewa ni kwa sababu ya nguvu ya makubaliano. Wengine tumeshindwa kupata watoto, tumeshindwa kufanya biashara, tumeshindwa kusonga mbele kiimani. Unaokoka leo, mama mchungaji alisema, jamani, kama kuokoka hata vichaa wameokoka. Haleluya! Na sisi tunaamini hivyo. Kila mmoja anaweza akasema hakika nimeokoka, lakini mbona hatuoni kukua kwako? Mbona hatuoni kusonga mbele? Mbona hatuoni matokeo ya matunda ya kwako ya kwamba huyu hakika ameokoka? Bwana asifiwe. Hata kama tunaona ni kwa tabu, hata kama tunaona ni kwa kusuasua. Mimi leo siongelei habari ya mwanamke, mama askofu amesema. Haleluya. Ninaongelea kwa ujumla wetu. Ninaongelea mahali ambapo tumeshikiliwa na adui. Wakati Roho Mtakatifu ananisemesha, ananiambia zungumza na watoto wangu, na mimi nikamwambia sina cha kuzungumza kwa sababu mwaka huu tulikuwa tumeshaahirisha. Akaniambia sikiliza, watoto wangu wamekamatwa na makubaliano, hakuna hata mmoja anayesonga mbele, hakuna hata mmoja anayepiga hatua. Nataka mwaka 2020 kuingia 21 watoto wangu wapige hatua kwenda mbele. Bwana asifiwe. Kwa hiyo na mimi natimiza kile Roho wa Mungu alisema tujifunze. Amen. Kwa hiyo nataka tutapita kwa haraka kwa sababu ya muda. Inasema tunaanza na kipengele cha uasi. Tuelewe kwanza uasi kwa kifupi, alafu tutaendelea mbele. Amen. Uasi ni kwenda kinyume cha maagizo ya Mungu na sheria zake. Uasi ni kwenda kinyume cha sheria za Mungu na maagizo yake. Mungu anapotoa maagizo ama maelekezo, ukaenda kinyume na maagizo hayo, ukaenda kinyume na sheria hizo, tayari wewe ni muasi. Haleluya. Nataka wamama wanaonitia moyo. Nataka wamama tunaokwenda nao sawa. Mama askofu alisema kwao wana vigelegele, Dodoma tuna amen. Haleluya, watu wa Mungu. Namna hiyo, yani nataka nikwambie wewe mwanamke ni mpiganaji. Mwaka jana tulikuwa na hilo somo, mwanamke ni mpiganaji. Sasa mwanamke kama ni mpiganaji wa vita, halafu umezubaa namna hii, adui anaanza kukuwekea baridi. Unajua baridi nayo ni silaha ya vita. Sasa kama mwanamke mpiganaji, mpambanaji, nataka kuona usiku wa leo. Mstari wa 15 mpaka wa 17. Mwanzo 2:15-17 inasema, Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza Huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Hayo ni maagizo. Amen. Anamwambia, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Haya ni maelekezo ya Mungu. Baada ya uumbaji, amemtengenezea mazingira mwanadamu kwamba utakaa katika maisha haya, maisha ya raha, maisha ya furaha, maisha ya amani. Alafu anamwekea sheria zake kwamba utakaa hapa. Anasema matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Ameruhusiwa kila kitu fanya, akawekewa mpaka. Anaambiwa walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Hayo ni maelekezo. Kwa hiyo basi, Mungu alipomuumba mwanadamu alimpa akili na vipawa vya kutumia katika kutenda mema kwa kushirikiana na Roho Mtakatifu, ili matendo hayo yampe furaha, yampe amani, yampe mafanikio, lakini pia yampe afya njema ili kudhihirisha utukufu wa Mungu. Kwa hiyo baada tu ya kuumbwa, Mungu alituwekea akili njema, akili ya kutambua mema na mabaya, akili ya kupambanua nini cha kufanya, akili ya kuangalia wapi nimekosea, wapi ninatoka, wapi ninakwenda. Lakini akili hiyo ilikuwa ni ya kukutengenezea wewe mema, ilikuwa ni ya kukutengenezea wewe utende mema. Bwana asifiwe. Mama askofu ametuambia, unawezaje kumwambia mtu awe mwema wakati wewe mwenyewe ni mbaya? Biblia inatuambia Mungu alitutengenezea mazingira ili tuwe wema. Lakini sasa adui naye alifahamu kwamba Mungu amewapendelea wanadamu, Mungu amempendelea mwanadamu. Na mahali gani alikompendelea? Ni kwenye akili, ni kwenye ufahamu. Amempa kujua zaidi ya mimi adui nijuavyo. Kwa hiyo akatamani kukunyang'anya wewe na mimi hicho cha thamani ambacho ni ufahamu ulio mwema wa kupambanua mema na mabaya. Ukifungua kile kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Mwanzo 3:1 mpaka 6 inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse. Hapo mwanamke anaongezea, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Mwanamke, haleluya, ambaye wala alikuwa hajadhihirishwa katika ulimwengu wa mwili wakati Adamu anapewa maelekezo, lakini nyoka akatambua. Bwana asifiwe. Adui anafahamu akitaka kuiangamiza familia hasumbuki na mwanaume, anasumbuka na mwanamke. Adui anafahamu akitaka familia iende juu hasumbuki na mwanaume, anasumbuka na mwanamke. Nini? Mama mchungaji alisema damu yetu sisi haina laana. Haleluya. Kwa hiyo adui alijua nikienda kwa Adamu, Adamu ndiye aliyepewa maagizo, ndiye aliyepewa maelekezo, sitaweza kucheza naye, acha nicheze na Eva ambaye ndiye atakaye kwenda kupeleka ujumbe, na huo ujumbe atakapopeleka kwa Adamu utakuwa umekwisha kutengenezwa. Utakapotengenezwa lazima Adamu atasikia. Mwanadamu alipompa nafasi Akaamini na ule ujinga wa uongo wa shetani. Kusikiliza. Hapa Eva asingempa adui nafasi ya kumsikiliza, inawezekana asingeweza kuingia kwenye huo mtego, asingeweza kukubaliana naye. Biblia inaniambia imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Umesikia nini? Unapenda kusikia sikia nini? Habari gani unazopenda kusikia? Bwana asifiwe. Imani chanzo chake ni kusikia. Huyo alipompa adui nafasi ya kumweleza mambo yake, akatega sikio akamsikiliza, imani yake ikajengeka kwamba hakika analoniambia nyoka ni halisi. Na ndivyo ilivyo. Wengi tumesikiliza mambo mengine kutoka kwa adui, tukayatengenezea imani, tukayachukua, nayo yametuharibu maisha yetu. Lakini sio usiku wa leo, si ndio watu wa Mungu eh? Waitikia tu. Mchungaji alisema waitikia tu, lakini Roho wa Mungu anajua kama kweli au sio. Nataka tuende pamoja. Amen. Unasikiliza sikiliza nini? Unapenda kusikiliza vitu vya aina gani? Ukipenda kusikiliza habari za maneno ya waganga, iko siku utavutiwa na misaada ya waganga. Ukipenda kusikiliza sikiliza habari za walevi, iko siku na wewe utavutiwa na walevi. Ukipenda kusikiliza habari mbaya, lazima habari mbaya itakupeleka pabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sasa unasikia neno gani? Kitu gani unapenda kusikia? Wamama tunapenda kusikiliza habari mbaya. Wakati mwingine habari nzuri hata kuliko habari njema. Msiposema amina nitasema mwenyewe. Haleluya. Kwa hiyo basi kusikia sio shida. Mwambie mwenzio kusikia sio shida. Mwambie kabisa aelewe kwamba kusikia sio shida. Shida ni kwamba unasikia nini? Unasikiliza kitu gani? Ukipenda kusikiliza neno la Mungu, hakika hautabaki ulipo. Lazima utauona ukuu wa Bwana, lazima utaiona miujiza ya Mungu, lazima utaona nguvu za Mungu, na wokovu wako hautabaki mahali ulipo. Lazima wokovu wako utamuinua Kristo. Lakini je, unasikiliza nini? Haleluya, watu wa Mungu. Unasikiliza nini? Ukipenda kusikia shuhuda kutoka kwa waganga, mimi nilifanya jambo fulani kwa mganga na nikaona jambo fulani limefanyika. Mimi nakwambia makanisa tulionayo wengi tunakuja hapa kama kondoo, lakini fuatilia maisha yetu, wengi misaada tunaipata kwa waganga. Amina, hakuna nitasema mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, inawezekana ukakaa hapo ukasema haiwezekani, nimekutana na waliookoka. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Nimekutana na waliookoka. Saa zote Biblia iko mahali hapa, anatembea nayo. Kuna mahali tulikuwa kwenye semina, akaja mama mmoja, saa zote Biblia anayo hapa mpaka imechakaa. Akaniambia, mama, naomba unisaidie tuombe jambo fulani, kuna mahali fulani nimeshindwa kuvuka. Nikamwambia, mama, umeokoka? Akaniambia, ndio, nimeokoka. Nikamwambia, sina imani na wokovu wako, kwa sababu Mungu wetu sio wa michanganyo. Mungu wetu hataki kuchanganywa. Na Biblia ninayosoma inaniambia nuru na giza havichangamani, lazima tu vitafitiniana. Huyo ni mmoja. Amen. Siko kwa ajili ya kutoa shuhuda. Ninachokisema ninamaanisha maisha yetu kama Wakristo, wengi tunaomba maombi ya kumlazimisha Mungu. Shida ulionayo unamlazimisha Mungu afanye. Mungu halazimishwi. Mungu anaambiwa, halafu yeye Mama mmoja tukakutana naye tena, asante Yesu, nimewaona wamama wa Msalato wako hapa, na ni juzi tu tulikuwa na semina na tutaimaliza hiyo semina kesho. Kwa hiyo nikakutana na ndugu mmoja, yule ndugu akaja akaniambia, mimi najua umetangaza watu wakuja kukuona, mimi sikuandikisha jina langu, lakini nilisema lazima nikuone. Nikamwambia nini mama? Akasema nimeokoka, siwezi kusonga mbele, nikikaa kwenye maombi nasinzia, nikisoma neno nasinzia, na kwetu hakuna aliyeokoka, ni mimi wa kwanza. Halafu akaniambia mtoto wangu wa kwanza wa kiume amefariki, roho yangu inaniuma. Nikamwambia kwa nini amefariki? Kwanza aliniambia Mungu amemchukua. Na mimi nikamuuliza, una uhakika ni Mungu ndiye aliyemchukua? Akaniambia si amekufa bwana. Wakati anazungumza, Roho Mtakatifu ananiambia sio kweli Mungu aliyemchukua, yuko mahali fulani amechukuliwa kwa sababu ya nguvu ya makubaliano. Kwenye familia sisi sio watu wa kuokoka, sisi sio watu wa kufanikiwa, sio watu wa kusoma. Yule kijana alipomaliza form 4 anataka kuingia form 6, wakampiga upofu, akahangaika na ule upofu, wakaona bado tunammaliza ili mama yake aachane na wokovu. Nguvu ya makubaliano. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Yule mama tukaomba naye. Tulipoomba naye, kwa sababu tumetambua tatizo liko hapa, yakafunguka. Umejuaje mambo yetu? Umejuaje makubaliano yetu? Tumefunga watoto wake wasiolewe. Wa kwanza amezalishwa, wengine hakuna kusoma.